Si hao watu, tuseme ukweli, si hao watu ni wajinga?
Kama kuna kitu William Ruto anaogopa kwa maisha yake yote, kusikiza tu Rigathi Gachagua, kusikia tu kwamba Rigathi Gachagua anaenda mahali fulani leo. Hiyo ndio kitu inafanya William Ruto anashtuka. Today guys, you are not going to believe that William Ruto huwa anafuatilia Rigathi Gachagua step after step. Juu now William Ruto ako upande wa Machakos, place inaitwa Konza. And William Ruto anajaribu kulaunch housing projects pale. And guys, allow me to take you back a bit na niruhusu nikuchezee clips. Wakati nakwambia na kuchezea clips, you are going to be shocked. William Ruto ametense na waambia, jamaa ako kwa wasiwasi. And I don't know William Ruto is going to use which method to make sure he returns back to power 2027. I don't know guys. So now Rigathi Gachagua pale nyuma kabla fallout na President William Ruto, huyu ni Rigathi Gachagua.
Rais, wewe umeweka mkazo na umetilia ya kwamba ni jukumu lako kama rais wa Jamhuri ya Kenya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wote watapata heshima, ile dignity, kupitia kuwa na pahali kunaitwa kwake. Na kwa hivyo tunafurahi sana tukiwa hapa Starehe kuzindua huu mradi wa kujenga manyumba, na hasa sana Mheshimiwa Rais, ile nafurahisha sisi zaidi ni kwamba hao vijana wetu na wasichana watapata kibarua hapa wa kufanya hii kazi ya huu mradi. Na tungetaka kumuuliza Mheshimiwa Shahbal na wale umeweka wasimamie, wale watajenga hapa ni mahasla. Hapana wekea hao pesa mpaka mwisho ya mwezi, patia hao kila Jumamosi ndio waweze kuendelea na mambo yao. Si mngetaka namna hiyo? Si kila Jumamosi ni sawa sawa? Ile ya mwisho ya mwezi hiyo ni ya bamonyenye na watu ya hali ya juu. Au mahasla kila Saturday wanapatiwa haki yao, wanajipanga huko mitaani.
And suddenly baada ya Rigathi Gachagua realizing that, na unajua kwa hiyo speech Rigathi Gachagua alikuwa na make your speech akiwa na President William Ruto, and that's why unaona alikuwa na command William Ruto kwamba hawa vijana hustlers ambao wanafanya hapa, make sure unawapatia weekly, unawapatia do zao weekly. So ikawa it's like ni ngumu sana kwa President William Ruto kupeana contractor pesa kila weekends. Juu William Ruto mambo yake ni kupromise na atekelezi, kupromise na hatimizi. So ikawa ni kama Rigathi Gachagua ameanza kuwa mzigo kwa William Ruto. Sijui kama unaangalia, sijui kama unafuatilia guys. Juu kama Rigathi Gachagua alikuwa anamcommand na ako bado na yeye, kumaanisha William Ruto alianza kuona Rigathi Gachagua kama mzigo. So hakuna kitu mna brand Rigathi Gachagua kama mkabila. Rigathi Gachagua was very very right. Rigathi Gachagua wanted William Ruto to do the right thing. Juu ni kitu alikuwa amepromise hao vijana hustlers. So kama umewapatia kazi, wapatie do kila weekend, pia waende wajifurahishe. Na sisi tunangojea baada ya mwezi. Unashtukia mwezi imeisha, William Ruto hajapeana contractor pesa. Na vijana wamefanya pale. So vijana wengi wamepoteza do pale. Na ndo Rigathi Gachagua akaona hii kitu ni scam. Sikia Rigathi Gachagua.
Ukiangalia hii maneno ya affordable housing, it is the worst fraud against the people of Kenya. And it's good today I tell the country, and those are things he was telling me to go to TV to defend. I told him I will not. Mimi pia ni kichwa ngumu. That housing, initially we believed in the president that ni ya kuleta ajira nini, maneno kizungu mingi, we looked okay. Until it came to my attention, it has nothing to do with housing. Ni biashara. Ya kwamba PS wa housing, ukitaka kujenga affordable housing, you must go and sign a subcontract na kampuni ile tauza simiti na chuma na mabati. Na hiyo kampuni watu wale wakubwa zaidi Kenya wako ndani ya wapi?
So this housing levy inatolewa kwa watu ya Kenya is to make sure these houses are going on, ndio hao wauze simiti, wauze chuma, wauze mabati. That is what the president is accusing me of not understanding.
Sasa wananchi milioni 7 wanaishi kwa slums. That we must get it right. Na ndio mnaona mimi nimekuwa nikihangaika sana kusukuma hii mambo ya housing. Watu wanashangaa huyu mtu anasukuma hii housing kwa nini? Kwa sababu sio kwa sababu mimi natafuta nyumba. Unajua tulisukuma hii kazi na Uhuru ikakuwa ngumu. Uhuru akaniuliza, kwani hii nyumba sisi ndio tutakaa? Si tuwachane na hii kitu. Lakini jameni, as a nation, it must get to a point where we make the right decision, not necessarily the popular decision. It is the right decision for us to give decent housing to every Kenyan. Ama namna gani watu wa Nairobi? Mimi nimefurahi sana juzi. Nimefurahi sana juzi. Watu wa Mukuru nasikia walitembelea ile manyumba yetu tunajenga pale Mukuru. Vijiji tu watu wana vijiji wa Mukuru walikuja kwa hizo manyumba wakaja wakaangalia wakasema, ala, hii ndio nyumba mnasema nitalipa shilingi 3,000 ama 2,500 niishi hapa na ikuwe nyumba yangu. Wakasema hata na sisi.
So kufikia hapo, I want you to listen to William Samoei Arap Ruto speech akiwa upande wa wapi? Upande wa Machakos. Anajaribu responding to Rigathi Gachagua. Juu Rigathi Gachagua alituambia nini? He is going to terminate hiyo housing project. So wale ambao bado wanaingia kwa hizo nyumba waachane nazo. Juu wao wakati ambapo utakuwa unachukua mamlaka, na Rigathi Gachagua is serious. Yeye anaenda kuchukua hii mamlaka. Wao wanaenda kuchukua hii mamlaka kama upande wa opposition. Na yeye anaenda kuterminate. So mwachane kuchukua hizi nyumba juu ni scam, wizi mtupu uko pale ndani. William Ruto anaendelea kufanya nini? Kuiba tu kutumia hizi nyumba. Wewe unafikiria miaka 100 bado utakuwa unaishi? Ambazo William Ruto anatuambia utakuwa unalipia hii nyumba to 100 years ndio ikue yako. Unaona guys, wewe utakuwa hai. That's why Rigathi Gachagua is telling us hii kitu ni scam, ni scam, achaneni nazo. Acha endelee kujenga bati msiingie pale ndani. Juu nikiingia nitasimamisha. Na ndo William Ruto ameamua kurespond akiwa angry and bitter. Mambo yamechemuka bana. And show my like video na anasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. You see guys, Rigathi Gachagua anasema aje? Angalia.
I want them to listen to me today so that they don't say I did not tell them. There will be change of government, for sure. William Ruto will be one term. In 2 years' time, he'll be out of office. We shall scrap the housing levy and hand over these houses to the county governments. Please don't spend your money on these houses. And if you do, don't come crying to us.
And now President William Ruto is trying to respond to Rigathi Gachagua. Kumaanisha jamaa anafuatilia Rigathi Gachagua bamba to bamba. Huyu jamaa anamkoseshia usingizi usiku na mchana bana. Sikiza.
Units. Alafu awamu ya pili imeanza vile vile na nyumba zingine 2,000. Kwa hivyo nyinyi wote na wale wengine ambao hawako hapa leo, hii kazi ikianza from tomorrow, kwa sababu hii sasa ndio itakuwa kazi yetu ya kwanza kufanyika using new technology. Yeah, hapa itakuwa ni concrete, si ndio? Aluminium formwork na concrete. Hatutakuwa na mawe sasa hapa, itakuwa na concrete ndio hii mjengo itembee haraka haraka. Ndio tuhakikisha kwamba watu wa Smart City ya hapa Konza, being one of our flagship programs in Kenya of the first smart city, not just in Kenya, but in our region. Yeah? So na nyinyi hapa tutakuwa na watu watakaofanya kazi zaidi ya 1,000, 2,000 watafanya kazi hapa. Na sio siku mbili, watafanya kazi hapa for the next 10 years. Kwa sababu tukimaliza hii nyumba 1,000, iko nyumba 2,000, alafu mpaka ifike 10,000 housing units ambayo itaendelea hapa.
Mimi nauliza nyinyi, mko tayari tuendelee na hii kazi? Mko tayari? Tuko na mafundi, architects wako hapa, plumbers wako hapa, engineers wako hapa, electricians wako hapa, masons wako hapa, carpenters wako hapa, electricians ndio? Ama si mko hapa nyinyi wote? Mnasema hii kazi iendelee ama isiendelee? Sasa mnasikia kuna watu wengine watu wanasema watakuja kusimamisha hii kazi. Mnaona hii watu kama wako na akili kweli? Eh? Wako na akili kweli? Ati wanasema sijui hata wanafikiria namna gani. Ati hii program ya affordable housing ati watakuja kusimamisha, sijui wapatie nani, sijui wavunje wapi. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu. Eh? Hawa watu mnasema wako ovyo. Sasa unajua nilikuwa nafikiria ati watasema huyu Ruto amepanga kujenga nyumba 200,000 kila mwaka. Sisi tutakuja kuongeza badala ya 200,000 wakuja waongeze ikuwe 300,000. Lakini wanasema ati ile 200,000 imetengenezwa watakuja kuvunja. Si hao watu, tuseme ukweli, si hao watu ni wajinga? Yaani hawana maana. Eh? So mimi nataka niwaeleze. Na hii program ya housing sio hapa peke yake inaendelea. Inaendelea Kenya mzima. Na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba ajira inapatikana, number one. Number two, tunaondoa watu wengi wanaoishi katika vitongoji duni. Watu wanaishi mahali ambapo hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, watu wanaishi kama wanyama. Na ili kubadilisha Kenya hii, lazima tuwe na mpango, lazima tuwe na program kama hii. This is how we are going to change Kenya. Mimi nataka niwaulize, kama ungeanza kazi hii ya affordable housing miaka 20 ambayo imepita, si Kenya hii ingekuwa imebadilika by now? Ama namna gani? Na kama mnaona hii tunafanya saa hizi, na hii ni kazi ya mwaka moja na nusu, miaka 5 je, miaka 10, miaka 20 tukiendelea na hii kazi, si Kenya itabadilika? Itabadilika ama itabadilika, my friends? Na hapa iko nyumba kwa hii smart city ambaye mwananchi kama wewe unaweza kulipa 3,800, nyumba inakuwa yako. Wewe mtu ya wewe, hata kama wewe unafanya kwa mjengo, unaweza kushindwa shilingi 3,800 kwa mwezi. Si hiyo ndio mnalipa saa hii kwa mahali ama? Si ndio saa hii mnalipa huko chini kwa nini? Eh? Kwa kijiji. Ati kijiji inaitwa nini? Malili. Si ndio mnalipa ama Malili? Mnalipa hiyo 3,000, nyumba haina maji, sijui haina stima, ni watu mali bure. Haina choo, choo ni ile ya kukodesha na watu kushare na watu wengi. So hivyo ndivyo tutabadilisha Kenya. Niwaambie my friends, hii Kenya kubadilika imechelewa. Nyinyi mnanielewa? Hii kazi ambayo tunafanya saa hizi ingekuwa imeanza 30 years ago, lakini mtu ya kuamua alikosekana. Sasa mimi nimefika hapa, na hiyo ndio kazi yangu. Mimi nitaamua mpaka hii Kenya ibadilike. Wenye kunipigia makelele waendelee, lakini mimi I'm focused. Ama namna gani? Sasa niwaambie, mimi sifanyi kazi ya urembo. Mimi siuzi peremende. Eh? Mimi siuzi ice cream. Mimi napanga vile Kenya itabadilika. Na Kenya ibadilike sio kazi rahisi. Ama namna gani my friends? Hata wewe kazi ambayo unaona ni ya maana si lazima utoe jasho. Ama ile rahisi ni ya kucheza dance. Unaweza hapo dance basi mambo inaisha. So anyway, mimi nataka niwa encourage, niwaeleze kazi iko hapa ya engineers, ya plumbers, ya carpenters, ya masons, wale wengine wote, na hiyo kazi itaendelea, sio Konza peke yake, itaendelea kila sehemu ya Kenya mpaka hii Kenya ifike first world. Si mmenisikia nimesema hii Kenya lazima tuibadilishe? Tumechoka na hii kazi ya third world hii. Mahali hakuna sijui kazi, hakuna pesa, umaskini imekita mzizi, tuwezi kuwashughulikia wananchi wetu kwa mambo ya madawa.
Hii ni lazima tuibadilishe. And I am committed to making sure that we change this country. Na nyinyi msikuwe na wasiwasi. Unajua watu wengi wakati tulisema tutafanya hii kazi walisema ati sisi ni waongo. Oh, huyu anaongea tu, huyu anaongea. Sikizeni, mimi nilikuja hapa Konza 2014. Mnanielewa? Hii Konza ilikuwa msitu siku hiyo 2014. Kuanzisha hii ujenzi awamu ya kwanza ya hii mabarabara. Watu wakawasema huyu mtu ni wazimu. Ati anasema hapa itakuwa town, itakuwa town wapi kwa kichaka? Saa hii Konza hii si ni city? Mnaona sura siko ama haiko sura? Siko sura ya city hapa tayari. University ndio hii iko hapa, ile university kubwa ambayo itakuwa the first university ya science ambayo itakuwa inatoa masters. Hapa tuko na mambo mengi ambayo yatabadilisha hii Konza City, the first smart city in Kenya. Na nimekuja hapa kuanzisha sasa hiyo horizontal infrastructure. Juzi last week niliongea na Prime Minister wa kule Italy. Sasa tumepata pesa ingine ya kusongesha hii miradi ikae sawa sawa. So you people, I want to ask you sote, kila mtu afanye bidii. Wewe ukiwa plumber ufanye bidii. Wewe ukiwa engineer ufanye bidii. Wewe ukiwa mtu ya mkono fanya kama unamfanyia Mungu. Ama namna gani bwana? Kila mtu ang'ang'ane. Na sikizeni, lazima tujiamini. Unajua kuna watu wengi hawaamini, ni watu tu ya kung'edhi hapa, hawana mbele, watu useless. You know? Ukisikia wanaongea wanaongelelea Kenya, wanasema hii Kenya hakuna, hii Kenya ni bure, hii sijui nani ni bure. Hawaoni chochote kizuri katika taifa letu. Mpaka hata wengine unasikia wanasema ati Kenya is a failed state, na yeye anatafuta uongozi. Sasa wewe huamini nchi yako, huamini maana ya nchi yako, unataka kuongoza hewa, my friends, ama namna gani? You know? So lazima tujiamini, tuamini nchi yetu. Hii nchi tutaibadilisha wenyewe na nguvu yetu na mipango yetu na akili tulio nayo na mipango tutakayoweka. Na ndio mnaona hata mimi nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta kila mtu, kila mtu akae hapa ndani, tupange mambo ya Kenya pamoja. Ama namna gani? Hii kuvutana, chuki, ukabila, watu kutengana inatuletea hasara. Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Ama namna gani, my friends? Tuendelee namna hiyo? Basi wacha najua nyinyi ni watu mko busy, nisiwaongeleshe sana, najua mko na kazi. So asante sana, asante kwa kutukaribisha hapa Konza na tunawapenda. Hapa wacha niwaonyeshe viongozi wetu hawa. Huyu ni waziri wangu Alice Wahome, ndiye anasimamia mambo ya housing. Huyu ni PS wake ambaye anapanga mambo ya housing. Tuko na huyu Kawaya ni mbunge wetu wa hapa Mwala. Huyu Fabian ni mbunge wetu wa kutoka Kangundo. Huyo Caleb Mule ni mbunge wa Machakos Town. Huyu wana Zambia ni mbunge wenu wa hapa, si ndio? Huyo ni Mwalio kutoka kule Masinga, na huyu ni KJ mbunge wetu wa Dagoretti North. Huyo ni bwana Mutuse kutoka Makueni. Huyu ni mama Chengo, yeye ni seneta wetu. Huyu anaitwa Alan Chesang, seneta wa Trans Nzoia. Huyu ni waziri wetu bwana Kabogo, mnamjua. Huyu ni PS bwana Tanui, ndiye alikuwa MD hapa, sasa ni PS. Huyo Mutisya, yeye ni chairman wetu wa hii university. Huyu ni governor wetu wa Makueni, mnamjua bwana, na huyu ni governor wetu wa Kajiado bwana Lenku. Na sisi wote hawa mnaona hawa ni jeshi moja, na chairman wetu wa board ya kutengeneza mambo ya hii manyumba yote hii, board ya housing, huyu mungwana anaitwa bwana Ndambuki. Sawa sawa, asanteni sana, God bless you.